Na wakataja vile vile baadhi ya wale ulama wa ilmu ya nafsi na wale ulama wenye kunasihi watu, annahu aqrab fi istiqadhi al-insan, kwamba hakika mambo yalivyo, mtu akilalia kulia ni karibu mno katika kuamka mwanadamu, yani mapema mno kuamka ukilalia upande wa kulia. Lianna bin-nawmi ala al-janbi al-aysar yanamu al-qalb, kwa sababu usingizi wa kulalia upande wa kushoto waulaza moyo, wala yastayqidhu bisur'a, wala haamki kwa haraka mtu kwa sababu kalalia upande wa kushoto. Bikhilafi an-nawmi ala al-janbi al-ayman, kinyume na mtu kulalia upande wa kulia, kwa sababu yeye anabakia, basi ule moyo wake hali ya kuwa umetundikwa tu. Yani ukilalia upande wa kushoto waulaza moyo, lakini ukilalia upande wa kulia moyo unabakia umetundikwa tu hivi, na huyu mtu anakuwa hajazamia mno katika usingizi wake. Vile vile katika kuamka anaamka kwa haraka sana. Sasa haya yatakiwa yakafanywe kazi, Maanake katika kulala leo kila mmoja ajilalia anavyotaka tu. Mwingine analala kifudifudi, ajifunika hivi, tofauti tofauti. Lakini Mtume alayhi salam amefundisha namna ya hata kulala kwa maslahi yako.